Wizara ya Ujenzi sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kile tunakiita Road Master Plan, kwa maana kupitia TANROADS tuwe tuna master plan ya barabara za nchi kulingana na mahitaji ya kiuchumi na kijamii huko tunakoelekea. Lakini ili tuweze kulifanya vizuri, kama mnavyofahamu barabara zinashirikiana na miundombinu mingine, kwa mfano reli. Kwa hiyo master plan hii haitakuwa road master plan, tunaita master plan ya miundombinu. Kwa hiyo tutashirikiana na Wizara ya Uchukuzi kuangalia hata upande wao kwenye upande wa mipango ya network za reli na mipango yetu ya network za barabara tunazozipanga vitashirikiana vipi katika kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo kiufupi, tukizungumzia master plan ya miundombinu ni mwendelezo wa mtandao wa barabara ambao tulionao. Kwa mpangilio wa kuhudumia barabara zetu nchini, tuna taasisi kuu mbili, tuna TANROADS na TARURA. TANROADS ni zile barabara ambazo zinaunganisha nchi yetu na nchi za jirani, zinaitwa trunk roads. Lakini vile vile TANROADS wanahudumia barabara zinazounganisha mikoa yetu. Kwa hiyo tukizungumzia master plan, ina maana ni kuimarisha mawasiliano ya barabara zinazounganisha nchi yetu na nchi jirani, lakini vile vile kuimarisha barabara ambazo zinaunganisha mikoa yetu kote nchini. TARURA na TANROADS wanashirikiana kwa sababu inapokuja kwenye mwananchi kuhitaji huduma ya barabara, haijalishi ni taasisi gani inahudumia. Mtanzania anataka kama yuko kwenye kitongoji, kama yuko kwenye kijiji, kama yuko kwenye kata, wilaya, apate mawasiliano mazuri ya barabara. Kwa hiyo sisi ndani ya serikali tuna mashirikiano ya hizi taasisi mbili, TANROADS na TARURA. Mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Kaka Mchengerwa tuna upacha wa kushirikiana, lakini vile vile hata watendaji wakuu upande wa TANROADS na TARURA. Kwa hiyo tunapozungumzia master plan sio kwamba ni mkoa fulani na mkoa fulani, ni network ya nchi nzima kulingana na muundo wa TANROADS wa kuhakikisha tunaunganisha nchi yetu na nchi za jirani kwa njia ya barabara, lakini vile vile tunaendelea kuunganisha mikoa yetu mkoa kwa mkoa kwa njia ya barabara, na pale inapobidi wilaya kwa wilaya kwa barabara ambazo ni za kimkakati. Kikubwa kama mlivyoona na kwenye hotuba yangu nimeelekeza TANROADS tuwe tunafanya zile zinaitwa upacha uwili wa majadiliano. Hapa tumealika baadhi ya wakurugenzi wa kampuni za ujenzi na wataalamu washauri kwenye sekta ya ujenzi waweze kuungana na wenzao kutoka Japani kwenye sekta ya ujenzi. Na mmeona kulikuwa kuna shauku kubwa pande zote mbili kutaka kuelezea wanafanya nini. Nimeelekeza TANROADS utaratibu huu uwe endelevu. Tumefanya utafiti kampuni ambazo tunashirikiana nazo kwenye sekta ya ujenzi. Sasa nchi kubwa hizo ambazo tunashirikiana nazo kwenye sekta ya ujenzi, lazima kupitia balozi zetu tuandae forums ambazo wakandarasi na wataalamu washauri kwenye sekta ya ujenzi wanakuwa wanakutana na wenzao ili waweze kuform partnerships katika sekta ya ujenzi.
ニアの方におきましても、12月の初めからタンザニア北部のマニアラ市だと伺ってお りますが、大雨の影響で洪水や土砂災害 な どが 発生 したことがあります。
Serikali ya Japan itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuimarisha mahusiano kati ya nchi hizo kwa kuendelea kujenga miundombinu yenye ubora katika miradi yote inayoendelea na ile ambayo inatarajiwa kutekelezwa.
被 災された方々に心か ら哀悼 の意を表するとともに、一日でも早い復 興を目指 し てお互いに頑張っていきたいと思います。
Kutokana na ongezeko la watu katika nchi zinazokuwa, zinahitaji teknolojia za kisasa katika ujenzi wa miundombinu nchini ili ziweze kutosheleza mahitaji.
また、2021年 にはオンラインにて 開催し、タンザニア政府の皆様との対話を行い、インフラ分野での一層の関係強化を図ってきたところであります。